بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ويقول أيضا: ما أصاب من مصيبة في الأرض إلا بما كسبت أيدي الناس أم إلا بما كسبت أيديكم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia matatizo au mambo anayopata mwanadamu katika ardhi. Katika aya hizi nilizozisoma tunapata faida ya kwamba kila jambo linalompata mwanadamu, kila jambo linalomtokea mwanadamu, liwe zuri au liwe baya, latokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hilo imma liwe latokana na kile mwanadamu walichokifanya au latokana na mtihani wa Mungu, ili uwe ni ukumbusho kwa mwanadamu yule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna jambo litakalompata mwanadamu illa bima kasabat aidi nnas, hakuna jambo litakalotokea kwa mwanadamu yeyote isipokuwa kutokana na chumo la mikono yake, kutokana na mambo ambayo atakuwa ameyafanya. Hakuna tatizo lolote litakaloipata jamii yoyote isipokuwa tatizo hilo litakuwa latokana na watu wale wa jamii ile. Itakuwa kuna kitu walichokifanya wakapata hilo tatizo au wakapata hicho kitu. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhana anasema, nitawapima, nitawajaribu, nitawapa mitihani kutokana na mambo ya kuogopesha, mambo yatakayowafanya muwe na hofu, mambo yatakayowafanya msiwe na amani, mambo yatakayowafanya muogope, minal khawfi wal ju'. Lakini si mambo ya kuogopesha tu, bali mambo yatakayoambatana na njaa. Wa naqsin minal anfusi wathamarat, lakini vile vile mambo hayo wenda yakaambatana na kuhofia, kuwa na hofu, kutokuwa na amani, yakaambatana na njaa, lakini vile vile yakaambatana na kuondoka miongoni mwa wapenzi wenu, kuondoka kwa baadhi ya nafsi katika ulimwengu, kwa maana ya kufa baadhi ya watu, lakini vile vile na kupungua kwa mazao na matunda. Wabashiri sabirin. Lakini katika janga hilo, katika matatizo hayo, watu wenye subra ndio watu watakaokuwa wamefaulu katika mitihani hii, watakaokuwa wamefaulu katika majanga haya ambayo au mtihani huu ambao Mungu atakuwa amewapa watu wale ambao wanapata tatizo, wanasema hili tatizo linatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hivyo tuelewe, tatizo lolote linalomkumba mwanadamu, linaloikumba jamii yeyote, ni kwa sababu ima ya yale waliyoyafanya au ni kwa sababu ya ukumbusho wa Mungu kwa watu wale, ukumbusho wa Mungu kwa jamii ile ambayo imepatwa na tatizo hilo.